Kwanza niseme kitu kimoja, hii ni seriousness ya serikali kutaka kwamba wadau wake walipe kodi. TFF ina deni la muda mrefu, sio kwa sasa niseme, na deni hilo hatuna budi pengine sisi TFF tukae na serikali namna kuweza kulitatua, kwa sababu hili deni kodi iliyotokana na ujio wa timu ya taifa ya Brazil mwaka 2010. Wakati huo uongozi wa sasa hauko madarakani, na mtakumbuka kipindi kile uongozi wa serikali ulimleta kocha kutoka nje, ukawa unamlipa mamilioni ya pesa, lakini TFF ikijua kwamba labda pengine anakatwa kodi tayari kule, kumbe alikuwa akatwi kodi, ilitakiwa mwenyewe labda aje kukata kodi huku yule Marcio Maximo. Kodi nyingine ongezeko lake liliibuka mwaka jana kwenye mechi kati ya Young Africans na TP Mazembe, mchezo uliofanyika Juni 28 siku ya Jumanne, ambako Young Africans walitangaza ule mchezo kuwa ni wa bure. Pamoja kwamba walitangaza kuwa ni wa bure, lazima sehemu ya makato ya watu walioingia uwanjani wapigiwe hesabu yake. Sasa serikali hairinki moja kwa moja na klabu, kwa msingi huo wanawabana nani? TFF. Sisi tuliamua kubeba jukumu la deni hili linalofikia bilioni 1,140,000. Tulikubali kulipa kwa sababu sasa kweli Maximo alifanya kazi kwa kipato chetu kidogo, japokuwa hata unajua ukisema kwamba alikuwa nani, hapana, taasisi si ile ile bwana, aliongoza si ndio yenyewe tu, kama alitoka huyu aliingia huyu, sio kwa. Tulilipa pesa mpaka mwezi uliopita tukawa tumeshakwenda halfway ya deni bila notes. Wamekuja tena, wanachotaka sasa kubwa ni wanasema wanataka commitment ambayo imeenda kufanya asubuhi na viongozi wa TFF kuingia commitment kwamba sasa labda kila wiki au kila mwezi tutalipa kiasi gani. Na mkumbuke kwamba na sisi tuna majukumu mengi, lakini hata saizi ruzuku ya FIFA hatujaipata kwa sababu FIFA inakwenda kwenye mchakato mpya. Waliachana na ile kuna inaitwa Goal Project na tumejikomiti, na hivyo sasa ninavyozungumza na nyinyi ofisi hii inafunguliwa saizi.